Ni another day, another time kwa ajili ya mastori kibao ya burudani na mastaa tofauti ambao wanafanya vitu tofauti kwenye burudani ya muziki wa hapa Afrika Mashariki, sio? Leo nimebahatika kuwa na kijana ambaye anapatikana kwenye kundi ya Mbuzi Gang. Atakuwa anatuambia anafahamika kama nani na atakuwa anazungumza mengi sana ambayo unahitaji kufahamu kwenye masuala ya burudani na pia maisha yake binafsi. Inakuwaje mzee?
Niko fiti maze kabisa.
Kama kaa barida.
Kilifi, Kilifi Coast.
Kilifi Coast. Joto unalisikiaje mzee?
Joto, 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 usiku baridi. Tricky.
Kabisa, kama unavyoangalia kando yetu ni mandhari fulani, ni bahari ya kule. Ni bahari ya maji ya chumvi na tuko hapa kwa ajili ya kupata burudani. Mimi nimekutana naye katika mishemishe zangu tu. So nikasema mbona kaka ni kama namfahamu. Na tukazungumza na tukaona ni vizuri pia mashabiki wake waweze kufahamu jamaa anafanya nini. So kwenye kundi la Mbuzi Gang huko ndani wanakufahamu kama nani na katika mishe gani?
Kwa majina ni Joseph aka Mr. Nan.
Yeah.
Kuna beshte yetu anaitwa Click. Kama na kipaji na amekuwa akisema kitambo Kilifi support bado hiyo
Yeah. Yeah. Unasema kumbe mmekuja kuleta shamra shamra kwenye siku yake ya kuzaliwa, sio?
Yeah.
Sasa hivi mnafanya vizuri sana ndani ya 254 na pia mnavuka boda ndani ya 255 na 256 pia naona yaani mnahakikisha kwamba mnataka kugusa anga nzima ya Afrika Mashariki. Shamra shamra ilifanya vizuri sana. Nafahamu sasa hivi YouTube ina views zaidi ya milioni 7, sio?
Yeah.
Na ni ngoma ambayo ilichukuliwa kwa ukubwa. Nyinyi mliichukuliaje ukubwa ile ngoma ikiwa ndio mara ya kwanza mnajitambulisha rasmi kwenye industry ikakuwa kubwa zaidi?
Actually, Shamra Shamra ilikuwa ngoma ya kwanza ilikuwa Githomo.
Naam. Naam.
Githomo tulikuwa tumefanya like 2 months before Shamra Shamra.
Yeah.
So wakati tulifanya Shamra Shamra si tulijua tu ni ngoma itakubalika na watu.
Yeah. Yeah. Kabisa. Ngoma ilienda sana. Sasa hii naona mmepiga collab juzi na Mr.
Ilienda.
Love Bite, Lava Lava.
Yeah, Lava Lava.
Ilikuwaje? Aliwaapproach yeye, mlimapproach nyinyi?
Lava Lava ni yeye alituapproach. Alituapproach via jamaa KRG the Don.
KRG. Yeah.
Alituhit hapo akatuambia, kujeni studio, niko na Lava Lava na anadai kufanya ngoma na mimi. Sasa sisi tukaenda tukarecord.
Yeah. Niliona kwamba KRG kuna wakati alikuwa anawapa kitita fulani cha hela.
Yeah.
Na ilikuwa si mpunga mfupi, ilikuwa mpunga mrefu.
Yeah.
Nyinyi mliichukuliaje wakati mnahisi kwamba mmefika wasanii wakubwa ambao mnafikia mpaka level ambao mnapewa hela ndefu kiasi hiki?
KRG ni mtu before hata Mbuzi Gang ianze alikuwa anajitoa kama Joefes.
Naam. Naam.
Sasa mwanao struggle yote venye tulianza muziki hadi mahali tumefika sasa hivi.
Yeah.
Sio pesa, akitupa hizo pesa haikuwa juu ya kufanya ngoma.
Naam.